Lora jambo, sie tuko sawa, tunashukuru Mungu. Nilikuwa nakupa taarifu ya uji. Yaani uji ndugu yangu, nashukuru ajabu watoto wangu wanaanza tumia chakula vizuri, hakuna kulazimisha. Yaani nilikuwa natamani hata nitie fimbo hapo, aanze kula apigwe viboko. Lakini nilipoanza kumpa tu uji jamaa. Yaani hakuna eti kumfokea mtoto aweza ni ananipa mama uji umeisha. Kimpa vyakula mama vyakula vinaisha. Natamani nipate vingine. Yaani bana niambia nipe vingine vya kula. Yaani hivi nashukuru sana dada yangu, nashukuru sana. Yaani nikaona hapa siwezi nikabeba vyote viwili kwa pamoja, alafu itaweza leta shida hizo hai. Nikakuwa na wasiwasi hivi. Nikasema acha nianzie kwa na uji. Uji mpaka vinaendelea na watoto wako nakunywa vizuri. Nikiwauliza niwakorogee uji, mama tukorogee. Na wakorogea wanakunywa. Leo sasa nikajiuliza nilikuwa nijaribu chai nayo. Nikakoroga chai jioni jioni. Kawaita watoto wakakunywa. Yaani nashukuru Mungu sana sana dada yangu. Kupata information yako kwa YouTube nilishukuru, yaani sana tu. Mpaka hivi watoto wanakula vizuri. Mimi mwenyewe nilikuwa nasikia nikitoka kazini dadangu nasikia mwili wote unachoka, nataka nilale lale tu. Lakini nilipoanza kunywa tu hii uji, sisikii mwili kuchoka. Hadi kazi yangu ambayo niliacha. Hivi nilikuwa nasimama kazi sababu ya kusikia mwili wote unachoka choka, jamani. Mwili wote kuuma. Haikosi hata wiki mbili hivi situmii. Kasimama kazi kufuatana na mwili, lakini hivi najisikia niko sawa. Mungu akinisaidia nikipata kazi nitaweza endelea vizuri kabisa. Yaani Mungu wangu, yaani sijui nikwambie nini dada yangu, watoto wanaanza kutumia vyakula vizuri. Jamani wanaanza niuliza asubuhi, mama tukoroge ingine bui. Yaani nashukuru sana dada yangu, yaani niko sawa. Yaani nilikuwa nasikia mwili kuchoka, kusikia kichefuchefu nikikula vyakula hadi nisikie kichefuchefu na nitapike, lakini nilipoanza huyo uji jamani siyasikia hata kitu. Na leo nilianza chai, nashukuru sana sana. Natamani aanze kunywa uji asubuhi, jioni chai. Yaani nashukuru, ndio habari hiyo. Nilikuwa nakupigia simu hupatikani dadangu. Ni ndio hivyo. Na kufuatana ile vya mgonjwa nilikuwa nataka tuongee juu jinsi gani nitaweza kutumia kidogo ya pesa ya kumsaidia huyu mgonjwa yuko naye hapo. Nikaanza omba Mungu, Mungu wangu nisaidie. Mimi nasimama kazi juu ya mwili kuluma. Sasa nitaanza jitolea kwa watu yako kuwasaidia. Niko na ile moyo kidogo ninapata niwasaidie. Sasa nitawasaidia haya. Na kazi inasimama juu ya mwili. Lakini Mungu ni mwema, nashukuru tu Mungu atanisaidia nitapata kazi nyingine.